Kufuatia ongezeko kubwa la mifugo mingi yenye nyama nyekundu na kupelekea kuzidiwa kwa maeneo ya malisho, tafiti zinaonyesha kuwa katika kipindi cha miaka 15 ijayo mahitaji ya nyama nyeupe yataongezeka maradufu katika soko la nyama. Taarifa ya Jimmy Mengele inafafanua zaidi.
Nyama ya nguruwe ni kitoweo ambacho kinapendwa na watu wengi nchini, huku mahitaji yake ni zaidi ya tani 2000 ambazo asilimia kubwa huagizwa kutoka nje ya nchi. Hii ni kutokana na uzalishaji mdogo wa ndani. Tafiti zilizofanyika hivi karibuni zinaonyesha kuwa udogo wa maeneo ya malisho, migogoro baina ya wakulima na wafugaji inachangia kupunguza uzalishaji wa nyama nyekundu na kuongeza soko la nyama nyeupe wanaotokana katika mifugo ya nguruwe na kuku.
Kwa hiyo kulingana na rasilimali tulizonazo kwenye nyama nyekundu, maeneo ya malisho yatakuwa ni yale yale, ardhi si haiongezeki. Kwa hiyo itahitajika teknolojia ya kutosha kuzalisha nyama nyekundu, kuzalisha kwenye eneo dogo, na iwe na nini wanasema uwekezaji mzuri mkubwa na inputs, yani vile vya kuzalishia nyama nyekundu vitahitajika. Kwa hiyo nyama nyeupe inaweza ikaongezeka ili kuhakikisha kwamba ina fill lile eneo ambalo litakuwa limepungua, mahitaji ya watu yatakuwa ni makubwa. Kwa hiyo nyama nyeupe itakuwa na fursa zaidi, sababu inatumia muda mfupi na eneo dogo.
Kutokana na changamoto ya ubora wa mbegu za nguruwe wanaopatikana nchini, Chama cha Wafugaji wa Nguruwe Tanzania TAPIFA kimeamua kuagiza mbegu za kisasa kutoka nchini Zambia, Afrika Kusini, ambayo imeonekana kuwa bora zaidi katika uzalishaji wa nguruwe wenye kilo zaidi ya 100 katika kipindi cha miezi 6.
Nilivyoeleza kwamba tumeshaanza kutatua changamoto hii kwa kusaidiana na serikali kuleta mbegu bora Tanzania kwa kila mwanachama na kwa kila mfugaji. Lakini kwenye Mbegu hiyo inaitwa Kambarof kutokea Zambia.
Mbegu hiyo ni ipi?
Kuna mbegu inaitwa Large White, Duroc na Landrace kutokea Afrika Kusini. Mbegu hizi ukuaji wake ni wa tofauti kabisa na mbegu ambazo tunazo Tanzania. Zinakuwa kwa haraka, zina nyama nzuri, haina mafuta sana, na walaji wengi wa nyama ndio mbegu ambazo wanazipenda ukilinganisha na mbegu zetu ambazo zinakuwa taratibu, zinakuwa na hali duni. Mfano, hizi mbegu za kisasa ndani ya miezi 6 nguruwe anakuwa na zaidi ya kilo 100 na anakuwa na nyama nzuri ambayo inafaa kuliwa, haina mafuta sana, na ni nyama ambayo kila mlaji anaitamani kuitumia.
Mifugo yote inayotoka nje lazima kwanza inathibitiwa kuhakikisha kwamba haina magonjwa ikiwa kule kule nje kwenye mashamba ambapo wanachukuliwa. Lakini pia wakifika hapa kuna karantini, wanawekwa kwenye hali ambayo tunahakikisha kabisa kwamba wameingia hawana magonjwa na wako katika hali ambayo wanaweza kusambaza kwa wafugaji bila kuleta madhara yoyote au kuleta athari zozote kwa wafugaji wetu.
Nikiripoti kutoka Morogoro ni Jimmy Mengele wa Channel 10.